Sukari. Na leo unajua watu wote tunakununua sukari kwa ajili ya matumizi ya kesho na unga wa jioni. Ukikuta mizani sahani imewekwa, jiwe limewekwa, sahani haipo, mwambie hapana, weka sahani kwanza, alafu uone imekaa mizania. Hapo ndio waweze kuchota sukari au unga aweke kwenye sahani. Nje ya hapo atakuwa amekuibia. Na ukiweza mwambie geuza huko chini, utakuta amebebesha jiwe au sumaku ili akuibie. Hii ni elimu safi kabisa, elimu kubwa kabisa. Mjomba Mpoto, kuanzia leo ninakuogopa, unatisha. Wewe uliajuaje ya wakala huko na wewe ni msanii maarufu hapa nchini? Tunataka wasanii wa aina hii, wanapotoa kazi unapata na elimu kabisa. Makofi tena mengi kwa Mjomba Mpoto. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, sote nimesikia kupitia maelezo ya waziri wa viwanda biashara pamoja na taarifa ya ujenzi iliyowasilishwa na afisa mtendaji mkuu wa wakala yetu kuwa ujenzi umeanza vizuri. Mimi nataka niwapongeze sana kwa hatua mliofikia, kwani ndani ya muda wa miezi 18 tangu kuanza kwa utekelezaji wa mradi huu wa ujenzi, tayari leo hii umefikia asilimia 70.36. Hongera sana. Hongera sana. Hii ni hatua kubwa sana inastahili kupongezwa, kwa sababu nimesikia na mkataba ulioelekezwa kuwa ujenzi utakamilika ndani ya miezi 30, na hatua iliyofikiwa leo mkandarasi hajachelewa na wizara imeshamlipa malipo yote ya kihalali yanayotakiwa, na kwa hiyo sina mashaka na ujenzi unaojengwa na mkandarasi huyu ambaye ni Mohammed Builders. Mohammed Builders ni kampuni maarufu sana kubwa nchini na inafanya kazi kubwa, na ndio imetujengea kituo cha mabasi, soko la Dodoma, hoteli ya jiji ambayo iko mji mkuu na baadhi ya majengo mengi ya serikali, na leo anajenga tena jengo hili la WMA. Nikupongeze katibu mkuu kwa kumpata mkandarasi huyu ambaye anafanya kazi kubwa. Kwa pamoja na usimamizi wa chuo chetu cha sayansi na teknolojia kutoka Mbeya, naamini ujenzi huu utaisha vizuri na kwa ubora unaokusudiwa. Na kama tulivyosikia, ujenzi huu umegharimu fedha nyingi sana ambazo ni mapato ya ndani ya taasisi ya wakala na vipimo. Nawapongeza sana kwa jitihada hiyo. Na hiyo basi, katika kuunga mkono kazi hiyo, ni wajibu wa wasimamizi wa mradi huu wa ujenzi kuhakikisha kuwa unakidhi viwango vinavyotarajiwa ili jengo hilo liwe la muda mrefu kwenye matumizi yake. Ndugu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nitambua kwamba umefanya kazi kubwa, naipongeza sana kwako wewe binafsi Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yako ndani ya wizara mmewezesha mafanikio, na nimefarijika sana kusikia kuwa wizara inayo mpango wa kujenga ofisi za wakala katika mikoa mingine katika mwaka ujao wa fedha ambayo haina majengo yanayomilikiwa na wakala kwa sasa. Swala hili ni muhimu na lipewe uzito unaostahili, kwani litasaidia kupunguza mizigo kwa serikali unaotokana na gharama za pango. Nirudie tena kuwapongeza wakala kwa maono yenu ya kuendelea kujenga kwenye mikoa mbalimbali na hasa mikoa ya uzalishaji ambako pia vipimo mbalimbali vinatumika kwenye maeneo haya ya uzalishaji. Lakini ndugu wageni waalikwa, nataka niwape taarifa ya mpango wa ujenzi wa majengo ya serikali kuhamia hapa Dodoma. Serikali kwa upande wake inaendelea kutekeleza mpango kuhamia Dodoma, ambapo awamu ya kwanza ya ujenzi wa majengo ofisi katika mji wa serikali umekamilika. Kama mnavyofahamu, awamu ya pili ya ujenzi wa majengo ya ofisi ya wizara ni ya magorofa ambayo sasa yanaendelea. Katika awamu hii jumla ya majengo 29 yanajengwa, na kati ya hayo majengo 26 ni ya ofisi za wizara na taasisi ni matatu. Hadi kufikia Januari mwaka huu, hatua ya ujenzi wa majengo yote imefikia wastani wa asilimia 73.4.
Tunaamini kwamba kukamilika kwa jengo hili kutasaidia zaidi kuboreshwa kwa huduma zinazotolewa na wakala wa vipimo kwa wananchi wetu Kwa kuwa na maabara ya kisasa zaidi na vitendea kazi vilivyo bora kabisa ili tuweze kuwahudumia wananchi wetu. Tunakuahidi kwamba kukamilika kwa jengo hili kutaenda sambamba na ujenzi wa ofisi za wakala katika mikoa ambayo bado haina majengo yanayomilikiwa na wakala wa vipimo, kwa sababu uwezo tunao na maelekezo ya viongozi wetu tunayo. Sisi ni nani wa kupinga maelekezo hayo? Tutaendelea kuimarisha mazingira bora ya watumishi wetu.